Wale wabunge ambao mlitoka jana kwa bunge mkakimbia kupiga kura, mahali mlipo msikie ya kwamba sisi kama wananchi hatukusikia vizuri. Nyinyi mlituangusha, ile kutuangusha mwisho kabisa. Mimi kwa majina naitwa Lamek Ndoro kutoka Bunge la Mwananchi Likoni. Nilikuwa nataka nianze na kuongea kuhusu ajenda ya jana ambao mahakama ilikuwa imeagiza kwamba bunge liweze kupigia kura mswada wa nyumba za bei nafuu. Nataka niwaulize hawa wabunge, wakati tunapokupatia kazi ya kwamba nenda ukatutetee kule bungeni, sisi kama wananchi tumekuamini, sheria unapoitunga uipitishe iwe inahakikisha kwamba mwananchi wa chini anafaidika. Wakati mswada kama ule unapoletwa pale, ni mswada ambao unagusa maisha ya hapa chini ya wananchi, hususan wale ambao wameajiriwa, ambao wako na pay slip, ndio ambao ule mswada ulikuwa unawagusa. Cha ajabu ni kwamba unapata mbunge instead ya kwamba awatetee wananchi ana boycott. Sasa wewe ukiboycott ama ukisusia kupiga kura, umetusaidia ama umepatia adui nafasi ya kwamba atupige? Wewe tumekupatia bunduki, tumekupatia kila kitu, alafu umefika kwa vita unaangusha bunduki unatoka mbio. Hiyo ni njia ya kutusaidia sisi kama wananchi ama ni kutuumiza? Wale wabunge ambao mlitoka jana kwa bunge mkakimbia kupiga kura, mahali mlipo msikie ya kwamba sisi kama wananchi hatukusikia vizuri. Nyinyi mlituangusha, ile kutuangusha mwisho kabisa. Kwa hivyo hiyo tabia tafadhalini, kama unajua wewe hauko tayari kutetea mwananchi, usitudanganye huku chini. Ikifika wakati wa CDF mnasimama mstari wa kwanza, mnapigania CDF. Ikifika mswada wa kwamba mnagusa wananchi, mnakimbia bunge. Hiyo ni tabia mbaya, ishindwe kabisa, ni pepo ashindwe. Pale ambapo huko tukikupatia, ukiambiwa ni kuongeza kamshahara, nyote mnaenda bungeni. Lakini ikifika mahali ya kwamba ni mswada ambao unasaidia sisi watu wa chini, ndio mnakimbia, mnajifanya eti mmekasirika. Umekasirika, si upige no ili upinge hii kitu. Unakasirika, unakimbia. Sasa inamaanisha nini? Wale wamebaki pale ndani ndio watapiga kura na mswada utapita. Hiyo tabia iliniuma sana. Kitu ya pili, nimeona hapa waheshimiwa wakija wakiongea kuhusu mambo ya AU, AU, AU. AU, kile kiti hata Raila akipata leo, kile kiti ni cha Afrika nzima. Kwa hivyo inamaanisha kwamba atakuwa anasimamia Afrika. Haimaanishi kwamba akiingia pale atakuwa anatusaidia sisi kama Wakenya direct. Hiyo ni uongo. Chengine ni kwamba kile kiti ni kura hupigwa, na zile kura mtu tunasema kwamba charity begins at home. Tumeona maajabu ya kwamba hawa watu ambao tumewategemea watupatie zile kura kule juu za Mheshimiwa Raila, akiwamo rafiki yetu wa jadi ambaye tumekuwa na yeye tunafanya biashara na yeye, Mama Samia Suluhu hapa, tumepata fununu kwamba hao nao wamefikia mahali wanataka kusimamisha mtu wao. Mimi chenye kinanishangaza ni hivi, kama yule mtu ambaye tuko naye hapa karibu, Museveni hata akiongea anasema Uhuru anatosha, Samia anasimamisha Kikwete. Je, kuna uwezekano kwamba mzee atapata hiki kiti kweli? Hilo ni swali ambalo sisi bado tunajiuliza. Na chengine, kwa nini serikali isukume kusukuma kusukuma kwamba huyu mzee wacha mpaka tutumie resources ya wananchi, lakini tusukume ya kwamba huyu jamaa tumpigie kampeni kule nje? Ile kampeni ambayo inapigwa kule nje ni ya kumpeleka huyu mzee na kuua ile legacy yote, ili 2027 akija akirudi hapa waseme si uliona yule mzee tulimsukuma mpaka kule juu, lakini si alianguka? Sasa hapa ataweza kama sisi tulimsukuma? Mimi nataka nikuambie hivi, Raila, mahali ulipo, tunakuheshimu kama kiongozi wetu. Wewe ndio kiongozi wa wananchi. Kuna rais wa nchi na rais wa wananchi, hiyo tunatambua. Lakini hii karata inayochezwa hii ambayo inachezewa wewe, unaona kwamba huyu jamaa anakusukuma, anasema anakupenda. Hapana, kuna kitu ambacho anatafuta. Ile siku tu kura zitapigwa hivi, hakuna matumaini kwamba wewe utapita kule juu. Kwa hivyo hata afadhali hii kitu ungeachana nayo, kwa sababu hii kitu inakuharibia legacy yako yote, inakuharibia kila kitu ambacho umepigania. Rudi hapa, bado tunakumbuka ulituambia kuna Canaan.
Hii Kanani ndio ilikuwa ni ya 2024, kumbe utukimbie. Ile Kanani iliishia wapi? Kwa hivyo Raila, hii Kanani, na kama pengine wewe unakuwa kama Musa hautafika kule Kanani, rudi mheshimiwa. Kuna mheshimiwa amekuja akasema hapa, njoo tupatie Joshua. Musa hakufika, tunakubali, lakini Joshua alipeleka watu. Huyu Joshua mwenye tunamtaka yuko wapi? Umenyamaza, umeconcentrate tu na AU, nataka hiyo kiti, niko na marafiki zangu hapa, bado tunaumia, tunakuhitaji wewe kama kiongozi. Tupatie mtu ya kwamba huyu atakuwa kama Joshua na umpeleke kwa hizi ground, si kuongea tu kuna Martha, kuna Kalonzo, tuna support moja. Ni useme ni nani unamuweka kwenye hiki kiti ambacho unataka kuenda, si kuongea tu juu juu. Kila mtu sahihi chenye unataka nikwambie Raila ni kwamba unatuachia vita kwenye chama ya ODM Na Azimio kwa ujumla.
Na Azimio.
Kila mtu sahihi atakaposimama anasema mimi natosha. Kwa sababu gani? Hakuna mtu umemgroom kutoka kitambo ya kwamba huyu mtu anatosha kuchukua hiki na ni kwa sababu gani ninamsupport, ili ukitembea kule ground watu wajue kwamba wewe umetuachia huyu. Lakini wewe umenyamaza, umeamka tu asubuhi, mimi naenda AU, hapa bado hujatengeneza. Mheshimiwa Kalonzo naye ameamka anasema anaenda kupiga kampeni, mzee afanye kwa diplomacy, mzee afanye nini? Apate ile kura kule. Hii mambo yote inafanywa kwa sababu ya kwamba kila mtu anatafuta nguvu hapa, lakini ungetuambia Joshua mwenye atawapeleka ni huyu, tungekuwa tunaelewa tunaenda wapi. Ya mwisho, kaunti zetu mmefanya sponsorship ya wanafunzi, naongelea kaunti zote kwa ujumla. Ile pesa ambayo inastahili kupelekwa kwa kaunti, serikali imebana. Mpaka magavana tumewaona wanalia. Ile pesa ambayo ilikuwa inastahili ipelekwe kwa kaunti, na hiyo pesa ndio husaidia watu kwa health facility, ile sectors zote ambazo zimekuwa devolved. Kwa hivyo serikali kuu, wakati unapofanya hiyo, unapo paralyze hizi financial assets kwa county government, inamaanisha kwamba una riski maisha, masomo ya wanafunzi, maisha ya watu kwa mahospitali. Kwa hivyo ule mkutano mlifanya, nataka tunasubiria mazao, na hao mazao ambayo tunasubiria, tunataka tusikie hiyo pesa imefika huko. Chengine cha mwisho, kuna ile budget ambayo ilikuwa imependekezwa na serikali, imepelekewa kwa msimamizi wa budget ya kwamba hii iwe parliament haihusiki, ni yeye tu akisikia kusaini pesa inasainiwa. Hapa Kenya tunajua tuko na katiba na sheria. Mbona kila kitu mnachokifanya serikali imegeuka, mnataka mcheze chini ya maji? Ikifika mambo na pesa mnacheza chini ya maji. Ikitajwa mambo ya Haiti, bora kuna pesa wataenda hata kama koti imesimamisha. Yaani mambo yakifika ya pesa hakuna cha nani sheria mnaweka. Tafadhali, tafadhali, ile katiba uliinua ukasema mimi nikiweka tu Biblia chini hivi nitatetea hii katiba. Tunaomba urudi kwa hiyo katiba, fata katiba venye nakwambia. Kama ni pesa ambazo zinastahili zipitishwe kwa bunge, wacha zipitishwe kwa bunge ili sisi wananchi wa chini tusaidike. Asanteni.